Karibu tena kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Niseme karibu zaidi na zaidi kwa sababu cha kukuomba kwangu mimi wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe YouTube channel yetu Msela TV katika sehemu nyekundu hapo kwa chini maneno yameandikwa subscribe, lakini pia ni kuombe ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata notification. Kama Mtanzania niko tayari kwa mapambano pia kuongozana na Azam FC. Ndiyo, niko tayari kwa mapambano. Chochote kinaweza kikatokea, lakini naamini kabisa wapenzi wa Azam msikate tamaa. Vaa jezi yako ya Azam, hakikisha unashangilia mpaka mwisho. Kama walitufunga kwetu, kwa nini sisi tusiwafunge kwao? Mungu wetu sote kwa uwezo wake na mshikamano wetu wachezaji tunaweza kabisa tukamtoa mpinzani leo hii. Ndiyo, tunaweza tukamtoa mpinzani leo hii. Ameandika Idi Nado, mshambuliaji wa Azam kuelekea pambano la leo dhidi ya Triangle ya Zimbabwe. Ndiyo, Idi Nado anaamini kabisa kama wao waliweza kushinda ugenini, ikiwa na maana waliweza kushinda hapa Tanzania katika uwanja wa Azam, basi kumbe Azam pia inaweza ikaenda ikashinda ikawafunga Triangle kule kule kwao, alafu Azam ikawa amepata nafasi ya kuendelea. Lakini kikosi kamili cha Azam kikoje? Nani anaanza leo? Nani anaanza katika kikosi cha watu 11? Lakini pia nani anaanzia benchi? Ndiyo, lakini pia mechi iko live kabisa kupitia Azam kama kawaida, na ni leo Septemba 28 mwaka 2019, BD Stadium, itakuwa ni saa 10 kamili ya usiku, ya jioni. Pale gorini kama kawaida anasimama Razak Abalora mwenye jezi namba 16, lakini mwenye jezi namba 2 Abdul Omari yupo namba 2 pale. Namba 26 ni Bruce Kangwa ambaye ni captain, namba yake ni 26 ya jezi. Mwenye jezi namba 5 Yakubu Muhammad pia yupo ndani. Jezi namba 3 Daniel Amo yuko ndani. Jezi namba 27 Mudhakhili Yahya yuko ndani, lakini jezi namba 13 Idi Suleiman Nado. Jezi namba 28 leo kaivaa Masud Abdara, na mmiliki wa jezi namba 11 Donald Ngoma leo anaanza katika first 11. Mwenye jezi namba 9 ni Richard Dijode pia leo ameanza, lakini mwenye jezi namba 10 ni Obrey Chirwa. Hicho ndio kikosi cha watu 11 ambao leo wanaanza ile moja kwa moja katika mtanange sasa wa kurudiana tena na wajamaa wa Triangle FC katika mechi ya marudiano. Lakini substitution, nani anaanza leo? Yupo Mwadin, yupo Mwantika, yupo Frank Domayo, yupo Shua Boy, yupo Kipagwile, Mvuye Kule pamoja na Chilunda. Azam FC leo ndo inaenda kutupa karata yake ya pili kuona kama ina uwezo wa kufanikisha kile ambacho imeadhimia. Mimi naamini kabisa Bruce Kangwa kama captain atahakikisha anasimamia vizuri kabisa kikosi chake ili kiweze kurudisha ushindi nyumbani. Lakini wao wenyewe katika akaunti yao Azam FC wanakuambia Azam FC lineup yao, kikosi rasmi kabisa cha Azam FC kinachoanza leo dhidi ya Triangle United, mchezo utakaofanyika uwanja wa Bolfield jijini Bulawayo, Zimbabwe leo saa 10 kamili jioni kwa saa za Kitanzania. Cha kuwaomba tu wa Tanzania ni kuendelea kuishangilia timu yetu na kuamini kabisa kwamba ina uwezo mkubwa wa kuweza kufika sehemu fulani. Lakini pia ni kuombe wewe mdau mkubwa kabisa wa YouTube channel yetu usubscribe tu hapo katika YouTube channel yetu, hakikisha umesubscribe, lakini pia umebonyeza alama ya kengele ili basi uweze kupata notification pindi tunapokuwa tumekuletea habari zetu karibu. Lakini matokeo pia yote yatakayokuwa yanatokea nitahakikisha kabisa na kuletea moja kwa moja kila goli itakapokuwa linaingia, sekunde ya ngapi, dakika ya ngapi, muda gani, mimi na nani pia amefunga. Mimi nitahakikisha na kuletea hapa hapa moja kwa moja. Umeniamini na kuamini, ndio maana tuko pamoja. Hii ni Msela TV.